Bismillahir Rahmanir Rahim. Nadhani kila mmoja ameona makosa yake. Na nadhani tumeyasahihisha jana. Au kuna haja ya kurejea? Kuna jambo moja tu nadhani sijawahi kuliongelea. Ibn, neno ibn linapoingiliwa na lamul milki laandikwa hivi. Laandikwa hivi. Libin. Ibn likiingiliwa na lamul milki laandikwa hivi. Hii inakuwa ni lam. Alafu hii ni lam. Tumefahamiana eh? Alafu hii inakuwa ni hii alif. Hamzatul wasl. Tumefahamiana? Japo kuna wengine wameandika hivi, nadhani walikuwa wanajua. Tumefahamiana eh? Neno ibn likiingiliwa na lamul milk laandikwa hivi. Tumefahamiana mustadhi? Ukiingiza lamul milk kwenye ibn unaandika hivi. Tumefahamiana? Naona kuna baadhi ya watu bado naona tatizo lipo. Sasa huenda labda umeghafilika. Natarajia mazoezi yatakayofuata halitajikariri jambo la mtu kuweka tanwini pamoja na al. Sawa eh? Ukiona nimekuzungushia duara kwenye tanwini na mwanzo wa neno huku nimezungusha duara, jua umechanganya, umeweka vitu viwili ambavyo havikusanyiki pamoja. Umefahamiana musadhi? Sawa sawa. Jana nilitoa mifano ya kuelezea as-sifa au an-na'at. Sifa au na'at. Umefahamiana eh? Nikasema utatambuaje kwamba hii ni sifa au hii ni na'at? Utatambuaje? Nikasema, nikataja hapo kanuni ambayo wanachuoni wa lugha wanataja, as-sifa tatba'u al-mawsuf. As-sifa tatba'u al-mawsuf. Sifa inamfuata yule nani? Msifiwa wake, kwa maana inatakiwa iende nayo sambamba. Inatakiwa iende nayo sambamba, sifa iende sambamba na yule msifiwa katika shakli. Kitu cha kwanza kutambua kwamba hii ni sifa, utaona sifa na msifiwa wake wamefanana shakli, kwa maana huyu akiwa na dhamma na huyu anakuwa na dhamma, akiwa na fatha na huyu anakuwa na fatha, akiwa na kasra na huyu anakuwa na nini? Na kasra. Kwa maana ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanane katika shakli. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nikasema kwamba sifa inamfuata msifiwa wake, kwa maana msifiwa wake akiwa ni maarifa, basi na sifa inatakiwa iwe nini? Maarifa. Akiwa ni nakra, na yeye anatakiwa awe nini? Awe nakra. Nilitaja mifano miwili, mnaikumbuka eh? Mfano wa kwanza ulisema kharaja almudarrisu at-tawil, almudarrisu at-tawil. Na mfano wa pili jaa rajulun qasirun. Hizi ndio sifa, at-tawil na nini? Qasir. Tumetambuaje sifa? Kwa sababu zimeenda sambamba na msifiwa wake. Kwenye mfano wa kwanza msifiwa ni ana dhamma mwisho, na vile vile sifa ina nini? Ina dhamma. Msifiwa ni maarifa na sifa vile vile ni maarifa. Nataka nitoe tambii katika majina ambayo ni maarifa, ni haya majina yetu ya kupachikwa na wazazi wetu. Yani mfano Zaid. Mtu mathalan akisema jaa Zaidun, huyu Zaidun ni maarifa kwa kujitegemea hata kama ana al. Kwa nini ni maarifa? Kwa sababu anamuainisha yule ambaye amepachikwa jina hili. Je, sifa yake na yeye itatakiwa iwe maarifa au nakira?
Je, sifa yake inatakiwa iwe maarifa au nakira? Kanuni ni ile ile. Sifa yake nayo inatakiwa iwe nini? Iwe maarifa. Kama yeye alivyokuwa nini? Maarifa. Yeye ni maarifa kwa sababu akitajwa anamuainisha muhusika. Sasa sifa yake mathalan neno hili at-tawil, sahihi utasema jaa Zaidun at-tawilu. At-tawilu lazima uweke al ili neno liwe nini? Liwe maarifa. Tumefahamiana? Lazima uweke nini? Al. Usije ukafuta al ukazania jaa Zaidun tawilun, alafu ukazania tawilun ni sifa ya nani? Ya Zaid. Huyu Zaidi ni maarifa. Vile vile sifa yake inatakiwa iwe nini? Iwe maarifa. Ukiondoa hii al kwenye tawil, utakuwa umejalia hili neno tawil sio maarifa tena, na hali ya kuwa vitu hivi viwili vinatakiwa viende nini? Sambamba. Tumefahamiana eh? Ad-darsu at-tasi'u, darasa la tisa. Man hadha ar-rajulu? Man hadha ar-rajulu? Ni nani huyu mwanaume? Ni nani huyu mtu? Man hadha ar-rajulu? Ni nani huyu mtu? Huwa Abbasun. Huwa Abbasun, huyu mtu ni Abbas. Abbasun tajirun. Abbas ni tajiri. Abbasun tajirun. Abbas ni mfanya biashara, afwan. Abbasun tajirun. Abbas ni mfanya biashara. Abbas ni nani? Ni mfanya biashara. Abbasun tajirun. Abbas ni mfanya biashara. Ni mubtada na nani? Na khabar. Anasema Abbasun tajirun ghaniyun. Abbasun tajirun ghani. Abbas, Abasi ni mfanya biashara tajiri. Abasi ni mfanya biashara tajiri. Hapa ndiko kuna darasa letu. Hapa ndipo kuna darasa letu. Tajir ghani ni sifa ya nani? Sifa ya nani? Sifa ya tajir. Sifa ya nani? Ya tajir. Ghani ni sifa ya huyo mfanya biashara ambaye ni nani? Ni Abbas. Hii ghani tajiri ni sifa ya mfanya biashara ambaye ni nani? Ni Abbas. Kwa hiyo ghani ni sifa. Msifiwa ni nani? Tajir. Msifiwa ni nani? Tajir. Ukiangalia baina ya sifa na msifiwa vimeendana. Kwa maana tajir ni nakira. Vile vile ghani imekuwa nini? Ni nakira, sio maarifa kwa sababu haijawekewa al, wala sio jina ambalo linamuainisha muhusika wake. Tajiri ni yoyote yule ambaye ana uwezo wa kimali, tumefahamiana, au wa kifedha. Tumefahamiana, yani amejitosheleza kwenye kitu fulani. Tajiri ni yule ambaye amejitosheleza kwenye nini? Kitu fulani. Tumefahamiana musadhi? Kwa hiyo sifa hapa ni ghani, msifiwa ni tajir. Qala Hamidun mudarrisun. Hamid ni mwalimu, ni mubtada na khabar. Qala Hamidun mudarrisun jadidun. Hamidun mudarrisun jadidun. Hamid ni mwalimu mgeni. Hamid ni mwalimu mgeni. Mahallu shahid, ushahidi wetu uko wapi? Jadid. Jadid ni sifa ya nani? Mudarris. Jadid ni sifa ya nani? Ya mudarris. Navyo vimeendana sambamba baina ya sifa na msifiwa. Ma hadha, ni nini hiki? Hadha tufah. Hadha tufahun. Hadha tufah. Ni nini hiki? Hili ni tufah, au hiki ni tufah, ni tunda la nini? La tufah, apple. Qala at-tufahu fakihatun ladhidhatun. At-tufahu fakihatun ladhidhatun. Apple ni tunda lenye ladha nzuri, litamu. Tumefahamiana eh? Apple ni tunda lenye ladha nzuri. Mahallu shahid ladhidhatun. Ladhidhatun ni sifa ya nini? Fakiha, la hilo tunda ambalo ni apple. Tumefahamiana eh? Ma dhalika, ni nini kile kule? Dhalika usfurun, yule kule ni mbayuwayu. Mbayuwayu. Mbayu wayu, si mnawajua?
Vile videge vidogo vile vinapiga kelele sana mida ya asubuhi. Na dhalika usfurun, yule kule ni mbayuwayu. Al-usfuru ta'irun saghirun. Al-usfuru ta'irun saghirun, mbayuwayu ni ndege mdogo. Mbayuwayu ni ndege mdogo. Neno ta'ir na saghir ni sifa na nani? Na msifiwa. Sifa ni nini? Saghir. Ta'ir msifiwa, navyo vimeendana. Tumefahamiana, vyote ni nakira. Vyote ni nini? Nakira. Al-arabiyatu lughatun sahlatun. Al-arabiyatu lughatun sahlatun. Kiarabu ni lugha. Kiarabu ni lugha nyepesi. Kiarabu ni lugha nyepesi. Mahallu shahid lughatun sahlatun. Sahla ni sifa. Sifa ya nini? Ya lugha. Sifa ya lugha ambayo ni lugha ya Kiarabu. Tumefahamiana eh? Qala al-arabiyatu lughatun jamilatun. Al-arabiyatu lughatun jamilatun. Kiarabu ni lugha nzuri. Kiarabu ni lugha nzuri. Ammarun talibun mujtahidun. Ammarun talibun. Ammar ni mwanafunzi. Ammar ni mwanafunzi. Mujtahidun, mwenye jitihada. Mujtahid mwenye nini? Jitihada. Mujtahid, neno hili mujtahid ni sifa ya talib. Ni sifa ya nani? Ya talib ambaye ni mwanafunzi mwenyewe ni nani? Ammar. Wa Mahmudun talibun kaslanu. Wa Mahmudun talibun kaslanu. Neno kaslan haliekewi tanwini. Tutakuja kutaja huko mbele insha Allah kwa nini haliekewi tanwini. Sawa eh? Tutakuja kutaja sababu. Wa Mahmudun talibun kaslanu. Kwa sababu ukiangalia kwenye vitabu hajaweka nini? Hajaweka tanwini. Usije ukaona kwamba amekosea, hajakosea. Itakuja sababu kwa nini hakuweka tanwini. Wa maana Mahmud ni mwanafunzi mvivu, kaslan. Sifa ya nani? Talib. Sifa ya talib. Man anta? Ni nani wewe? Ana talib. Ana talibun, mimi ni mwanafunzi. A anta talibun jadidun? Je, wewe ni mwanafunzi mgeni? A anta talibun jadidun? Je, wewe ni mwanafunzi mgeni? Jadid ni sifa ya nani? Ya talib. Jadid ni sifa ya talib. Naam, ndio. Ana, mimi, talibun ni mwanafunzi, jadidun mgeni. Vile vile hapa jadid ni sifa ya talib. Tumefahamiana? Hayo ndo madhumuni ya darasa letu. Japokuwa yeye mifano yake yote aliyoitoa amebezi zaidi kuonyesha kwamba sifa ni nakira, msifiwa vile vile ni nakira. Hajatoa mfano wowote wa maarifa, lakini sisi tumetaja hilo mimbabil faida, sababu huenda kukutana nalo mbele huko insha Allah. Tamarin, mazoezi. Iqra waktub. Iqra waktub, soma na uandike. Muhammadun talibun qadimun. Adhalika ar-rajulu mudarrisun jadidun. La, huwa tabibun jadidun. Haya niwaombe muyasome wenyewe, ili mtalisoma tu wewe mwenyewe, kaa huko ufanye mazoezi. Tumefahamiana eh? Wewe mwenyewe kaa ufanye mazoezi. Kuna neno jipya kwenye zoezi hilo. Kuna hiyo inkliziyatu. Inkliziyatu Kiingereza. Lughatun sa'batun, ni lugha ngumu. Inkliziyatu Kiingereza, lughatun sa'batun ni lugha ngumu. Neno jingine jipya alqahiratu madinatun kabira. Alqahira, Kahira.
Cairo, mji mkuu wa Misri. Al-Qahira, Cairo, mji mkuu wa Misri. Sidhani kama kuna neno jipya zaidi ya hapo. Zoezi la pili anasema dha' fil faraghi fil jumali al-atiyati, weka katika sehemu iliyokuwa wazi, fil jumali al-atiya, katika sentensi zinazofuata, na'tan munasiban, weka sifa yenye kunasibiana, yenye kuendana. Na'tan munasiban, weka sifa yenye kuendana, kwa maana unatakiwa ujaze katika hayo maeneo yaliyokuwa wazi sifa yenye kuendana, kwa maana ukiunganisha sasa hicho ambacho utakijaza, ukiunganisha maneno ya mbele na maneno ya nyuma, sentensi inakuwa ina maana nzuri, inaleta maana nzuri. Tumefahamiana eh? Anasema Khadijatu talibatun. Sasa wewe utaweka hapo, utaangalia unaweka nini. Alafu kitu kingine katika tambii, sifa siku zote vile vile nimesahau kuwatajia jambo la tatu. Sifa siku zote tatba'u al-mawsuf, inamfuata msifio katika jinsia. Katika nini? Jinsia. Yani akiwa anayesifiwa na wa kiume, kama hapo utasema jaa Zaidun at-tawilu, sawa eh? Jaa Zaidun at-tawilu. Hapa tumesema jaa rajulun qasirun, si ndio? Imemfuata msifiwa katika nini? Jinsia. Kwa maana kama ni wa kiume nayo sifa itakuwa ni ya kiume. Kama vile vile ni wa kike, basi sifa lazima nayo iwe ni ya nini? Ya kike. Yani mfano ingekuwa hapa jaat imra'atun, ungesema qasiratun, ungesema qasiratun. Lazima vile vile sifa imfuate yule msifiwa wake katika jinsia. Kwa maana akiwa anayesifiwa ni wa kiume, basi inabidi sifa nayo ikae kiume. Akiwa anayesifiwa ni wa kike, basi na sifa ikae kikike. Tumefahamiana eh? Kwa maana mfano neno qasir, ikiwa ni mwanaume utasema qasirun, ikiwa ni mwanamke utasema qasiratun. Tumefahamiana? Hilo nilikuwa nimelisahau au nimeghafilika. Kwa vile vile hapa wakati unaweka sifa, angalia anayesifiwa ni nani? Msifiwa ni wa kike au wa kiume? Hilo tutaliandika insha Allah. Zoezi la tatu anasema, au tamrini ya tatu, dha fil makani al-khali, weka katika eneo lililokuwa wazi, fil jumali al-atiyati, katika sentensi zinazofuata, man'utan munasiban. Man'utan, man'utan ni msifiwa, ni msifiwa. Man'utan ni nani? Msifiwa. Munasiban, mwenye kuendana. Tumefahamiana, mwenye kunasibiana, kwa maana ananasibiana na hiyo sehemu ambayo iko wazi. Ukiweka hilo huyo msifiwa wako, ukimweka hapo, maana inastakimu kabisa. Dha fil makani al-khali, weka katika eneo lililokuwa wazi, fil jumali al-atiyati, katika sentensi zinazofuata, man'utan, msifiwa, munasiban, mwenye kuendana, kwa maana msifiwa ambaye anaendana na hiyo sehemu iliyokuwa wazi. Ukimweka hapo, ukisoma, ukiunganisha maneno ya mbele na ya nyuma, maana inastakimu. Tumefahamiana maustadhi? Wasifiwa wako wengi, wewe utaangalia tu al-arabia tu, wewe utamweka msifiwa hapo. Na wakati unaweka huyo msifiwa, chunga sana kitu hichi kimoja, chunga kitu hichi. Huenda huyo msifiwa unayemweka hapo anaweza kawa ni badali ya ismu ishara. Simamjua badali wa ismu ishara, utamjua yeye ambaye ni badali. Tulisema ili ujue ni badali unafanyaje? Ataikewa na nini? Ataikewa al. Huenda akawa hivyo. Huenda msifiwa akawa ni khabar. Tumefahamiana? Khabari ana sifa zake. Tumefahamiana? Kwa wakati tunasoma huku mambo ya darsu tasi, tulipokuwa tunataja mubtada na khabar, alafu mbele yake anaongezea sifa. Unatakiwa zile kanuni zote tulizosoma kule nyuma za mubtada na khabar, yani ziwe kichwani wakati unapanga, upange vizuri, maana ukikosea tu kidogo ni, tumefahamiana eh? Ukikosea tu kidogo umeenda na maji. Kwa zile kanuni za nyuma kule zizingatie mno. Ustaz, mbingu iko wapi? Tumbo, mbingu iko wapi? Tumefahamiana maustadhi? Wakati unajaza jitahidi sana Kile ambacho unakijaza uangalie. Baada ya kujaza jawabu lako, hebu soma kile ambacho umekiandika. Je, kinaleta maana? Alafu dadavua kile ambacho umekiandika, kwa maana huyu atakuwa ni mubtada, mathalan natoa mfano, huyu atakuwa ni mubtada, huyu atakuwa ni khabar, huyu atakuwa ndo sifa, na huyu khabar ndo msifiwa mwenyewe. Tumefahamiana eh? Kwa sababu msifiwa huenda akawa ni badal, huenda akawa ni khabar, huenda akawa ni mubtada. Msifiwa anaweza akawa kitu chochote. Msifiwa huenda akawa ni mudhafun ilayhi. Sawa eh? Kwa wakati unajaza kuwa makini sana na kile ambacho unakijaza, hakikisha ukikisoma hivi maana inanyooka. Sawa eh? Maana ina nini? Inanyooka. Kiarabu ni jepesi sana ukifuata kanuni. Iqra, soma. Ameweka maneno kaslanu, jauanu, atshanu, ghadbanu, mal'anu. Hayo maneno yote hapo mmeona. Kaslanu, jauanu, atshanu, ghadbanu, mal'anu. Haya maneno hayawekewi tanwini haya. Hayo maneno yote hapo, hizo ni sifa. Ni nini? Ni sifa. Hizi zote hapa ametaja ni sifa. Ni maneno ambayo yanatumika kama sifa. Maneno haya hayawekewi tanwini. Sisi tuhifadhi tu kwamba maneno haya hapa hayawekewi tanwini. Kwa sababu kuna vitu hapa nikitaja kuvidhibiti kwa nini hayawekewi tanwini, sababu nitawachanganya. Lakini sisi tuhifadhi haya maneno haya. Yako mangapi? Yako matano. Tuhifadhi haya maneno kwamba tukikutana na maneno haya matano haya haifai kuweka tanwini. Sababu kwa leo itakuwa ni ngumu kwa sababu kuna mambo mengi hapa yanahitajika kutajwa, lakini ndo malengo yake. Aliposema iqra, soma, ametaja maneno. Maneno haya kaslanu, kaslani mvivu, jauan, kaslani ni yule mwenye uvivu, jauan mwenye njaa, atshan mwenye kiu, ghadban mwenye ghadhabu, mal'an aliyejaa, mal'an kwa maana imejaa, mwenye hasira. Tumefahamiana maustadhi? Tuhifadhi tu maneno haya matano tujue kwamba maneno haya hayawekewi tanwini. Tumefahamiana eh? Sababu ya kutokuwekewa tanwini tutakuja kutaja huko mbele. Lau kama leo nitayataja hapa basi hatutafika, nitazidi kuwachanganya. Kwa sababu yale ya nyuma yenyewe yanahitajiwa kudhibitiwa. Tumefahamiana eh? Ustadh unasema? La pili na la tatu. La pili na la tatu. Anasema ana jauan. Ana jauanu bila kuweka tanwini mwisho. Mimi ni mwenye njaa. A anta jauanu? Je, wewe una njaa? Au je, wewe ni mwenye njaa? La, hapana. Ana atshanu. Hapana, mimi ni mwenye kiu. Limadha almudarrisu ghadbanu alyawm? Kwa nini mwalimu ana ghadhabu, ana hasira leo hii? Ni mwenye hasira leo hii. Alkub mal'an. Alkub mal'an, kikombe kile kimejaa. Huenda kimejaa maziwa, huenda kimejaa maji, huenda kimejaa kimiminika cha aina yoyote, soda, juisi. Tumefahamiana eh? Hii ni mifano ambayo tunatakiwa tuisome na tuielewe. Tumefahamiana eh? Alkalimatul jadida, maneno mapya. Namalizia hapa kutafsiri tu haya maneno mapya. Al-lugha, lugha. Shahirun, maarufu. Shahirun ni kitu ambacho maarufu. Sema shahir. Hadha amrun shahirun. Hili jambo ni maarufu. Shahir kwa maana maarufu. Tumefahamiana? Mashuhuri. Mashuhuri, si ndio eh? Al-Madina, Madina mji. Inawezekana Al-Madina mji ule wa Madina, au Al-Madina inaweza kutumika kwa maana ya mji. Mfahamiana eh? At-ta'iru, ndege. Al-yawma, leo. Kaslan, vivu. Jau'an, mwenye njaa. Atshan, mwenye kiu. Mal'an, kimejaa. Ghadban, mwenye hasira. Al-usfur, mbayuwayo. Al-yawma, leo. Kwa Kiswahili inawezekana maana isinani, yani tofauti isionekane, lakini sio katika sentensi zote tofauti haitaonekana.
Tumefahamiana? Umenifahamu ustadhi? Ukitia irabu utafahamu. Ukitia irabu utafahamu. Sawa maustadhi? Khairan. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.